Mpenzi mtazamaji, leo tunaangazia katika upishi wa sambusa ama ukipenda samosa. Katika matayarisho yetu nimeweza kukatakata kitunguu changu cha kupikia samosa, vitunguu kama hivi viwili ambavyo ni vizuri sana kwa kutumia wakati unapopika samosa. Samosa zetu ama sambusa zetu tutatumia nyama ya kima, yaani nyama ambayo imesagwa kupikia samosa. Tutaongeza chumvi kidogo tu katika ile nyama. Tutatumia mafuta kidogo tu, sitie mafuta mengi. Alafu kisha nitaendelea kukoroga. Baadaye nitakitia kile kitunguu changu katika ile nyama na kisha nikoroge. Huu ni unga wetu, mchanganyiko wa maziwa, yai na Blue Band. Tumekanda tu vizuri kama unavyokanda ama unakanda kama vile unavyokanda unga wa kupika chapati. Kwa hivyo tumetumia sukari kidogo na chumvi kidogo kuukanda huu unga, lakini badala ya maji mimi nilitumia maziwa ndio samosa zangu ziweze kuwa tamu. Na sasa nimetandaza ule unga vizuri, unatandaza kabisa usikuwe mzito. Na sasa ni wakati wangu, baada ya kutandaza na kupaka mafuta, nitakata vipande vidogo vipande vidogo, kisha nitaweza kukunja unga wangu kidogo kama vile tunavyokanda unga wa chapati. Unaweka kando kidogo, hivyo hivyo mpaka unga wote umalize kukunja. Tandaza unga wako hivi kidogo. Unapotandaza ni vizuri ama vyema ukaweze kutoshanisha ule unga, vile vipande vikaweze kuwa round na vyepesi kabisa. Lazima kila kipande kiwe na vipande viwili ambavyo ni vya kutoshana hivyo. Katika vile vitandazio vyangu nitavipaka mafuta kimoja cha chini, alafu kisha nitaongeza kaunga kidogo tu, kisha niweze kushikanisha hivyo, niviweke pale kando, zisubiri hadi nimalize hizi zingine. Endelea kulike page yetu Zenawood TV, ama ukipenda kuna ukurasa mwingine unajulikana kama Bahati Zena na Bahati Zenawood Production katika ukurasa wetu wa Facebook. Like and subscribe to our channel. Baada ya kushikanisha unga wangu hivi, nitautandaza kama vile ninavyotandaza unga wa chapati. Tandaza kabisa mpaka ulaini kabisa. Unga wetu katikati tuliweka mafuta na unga, ndio wakati wa kutoanisha hii, hiyo nyingine isije ikashika ndani. Mpenzi mtazamaji, utatia chapati yako pale ambapo umeitandaza, uitie hapo kwenye karai ya kupikia chapati. Pika kidogo, usipike ati hivi, ni kukausha tu, manake hapa kumbuka tunapika samosa au kipenda sambusa. Geuza geuza, kukausha tu kidogo. Bas, tosha. Baada ya kukausha, utakata kama tu alama ya msalaba. Wakata tu mara moja, mara mbili, alafu kisha utakuja hapo utoanishe nyama yetu na kitunguu ama mchanganyiko wa ile nyama ya kima na kitunguu.
Uko tayari, tena ni mtamu sana. Baada ya hapo tutachukua hivi yetu imeiva vizuri. Ukiangalia ndani ni samosa ya nyama, samosa nzuri na samosa yenye ladha tamu. Mpenzi mtazamaji, ningeomba upende kulike page yetu katika Facebook Bahati Zenawood Production na vile vile kusubscribe katika channel yangu ambayo inajulikana kama Bahati Zenawood TV, na pia kuna ukurasa mwingine katika YouTube unajulikana kama Bahati Zena. Nenda ukapate kusubscribe to our channel ili upate kujua mengi na kujifunza mengi katika upishi au mapishi very simple, mapishi ya digital. Like our page, subscribe our page, Zenawood TV.